Zaidi. Yeah.
Inspector, uko kwenye game kitambo sana.
Naam.
Muziki sasa hivi unavyoenda, yani especially Bongo Flava, vipi kwa upande wako, inakufurahisha au inakudisappoint au katikati tu hapo?
Watu wanafanya vizuri, wanafanya maisha, wadogo zetu wapo wanaingiza income na nini, japo kuna vitu fulani vinakuwa vinatukata katika hiyo music industry kutokana na mwenendo wake, kwa sababu tunakuwa kama tumepoteza identity yetu ile ya Bongo Flava, lakini haijalishi, sio dhambi kama wanaingiza income, lakini wasisahau kuiswitch na kuitengeneza, kuilinda ile identity yetu ya Bongo Flava ambayo tayari tuliiasisi na tukaifanya iwe pale. Hilo ndo kubwa linalonikata, lakini kwenye vitu vingine vya maendeleo vya kujenga uchumi wao kwa mtu mmoja mmoja, pamoja na kuendeleza taifa letu na kulipa kodi, hivyo ni vya msingi ambavyo nawapongeza sana mno mno mno.
Unawapongeza. Katika 100% unadhani asilimia ngapi za Bongo Flava zimebaki bado Tanzania kwenye muziki?
Kwa sasa hivi. Yani ile identity yenyewe ya Bongo Flava da, naweza kusema imebakia 20 au 40 hivi.
Yes.
Acha bwana.
60% zote zimetoweka. Yeah. Kwa sababu na tatizo tuna switch sana na tumekimbilia sana kwenye business, unajua eh?
Yes.
Sisemi vibaya, lakini tulikuwa tumeshaunda ile identity yetu huko tulikotoka nyuma. Kwa hiyo ile ladha kama inapotea, tumekuwa kidogo tunaenda Nigeria kidogo, tunaenda kidogo South Africa, mapiano kwa sana na nini, lakini nadhani watu wa
Hiyo nimekuuliza kwa sababu gani Mike, nimeona nyingi vile nikahisi ujue last week TY alituletea story yako hapa, alituambia kwamba anapigana na mtoto wake anampiga.
Tuli video anampiga mwanae studio.
Tukasema tukaona mzee sasa hivi ana strategies nyingi sana.
Umkuta studio rekodi.
TY alileta hapa hii story, mimi nikaipokea.
Kwamba aka ni kamchongo haka.
Wazee wa mipango hii nawajua, nataka kupigisha shoti.
Tukasema kumbe mkubwa naye kama kupiga strategies kidogo.
Kama watoto wanavyofanya.
Kama wao.
Kwenye mitindo ile uzuri kwamba watu wanaonijua vizuri.
Sisi ujue tulikuchambua ujue.
Yaani sisi anaingia studio.
Ujue tulisemaje mbona huyu hadi anaingia mtu bado anaendelea kama kurekodi hivi nini, anasalimiana na watu tukasema
Sauti haitoki, anaimba nini sasa kati alikodi nini akati.
Kwani situation ya kurekodi mtu anatakiwa aweje? Labda
Ujue pale je angekuwa booth tungesema huko asikiki, lakini pale unasalimia
nyinyi mnatakiwa muitafsiri.
Alafu kuna kati pale, unajua kuna kati imetokea pale.
Mwishoni kule
Anavyosema yeye naanza kurekodi baby sijui ikakata, alafu ikaja shot ya Faza
akaingia father.
Kwa hiyo ilikuwa movie imeandaliwa.
anaingia. Umeona, yani kama movie fulani hivi.
Lakini sio mbaya kama boost, mic zimejaa, mic zilijaa.
Ngoja nikuulize kitu. Unakumbuka katika hiyo session ukiangalia vizuri ile clip kuna simu ilianguka. Alafu mimi nikaenda kuifuata ile simu. Au kujua nini kilichotokea mbele ya hiyo simu. Alafu kikatokea kiza.
Kwa hiyo ulimpiga kweli mwanao baada ya kumkuta studio?
Ile simu ilikuwa iko nyanga nyanga. Sikumpiga, nilimnyosha, nilimpa discipline kidogo, nilisimama kama baba, baadaye tukayazungumza yakaisha.
Kwa nini sasa kama wewe ni msanii tena mkubwa na mwanao ana talents na anapenda kufanya kile ambacho babake anakifanya pia?
Pale pale studio. Yes. Nilishalitolea ufafanuzi hilo, lakini kwa sababu umeniuliza hapa Friday Night Live lazima
Na wakati hapo anapokuuliza mfano tu ukiangalia sasa unamwona Zuchu mama yake Khadija Kopa, mbona hajamzuia? Sasa wewe kwa nini mkubwa anakuzuia riski ile?
Zuchu alisoma baadaye ndo akaja akafanya mziki. Yes, Zuchu alisoma vizuri na mimi namjua vizuri.
Kuna wasanii ambao pia wamesoma na wakawa wanaendelea kufanya muziki lakini bado wanaendelea kusoma.
Yes. Sasa point iko hivi, labda niweke sawa kidogo kwa sababu umeniuliza hiyo. Tatizo ilikuwa sio kumpiga kwa sababu yuko studio. Tatizo ni kwamba alidanganya familia kwa sababu siku ile hakutakiwa kuwa pale. Na mi wakati natoka nyumbani na mamake tunajua kuna sehemu fulani anatakiwa aende, kuna vitu fulani akafuatilie kuhusiana na maendeleo yake. So nikamkuta pale, ikawa kitu kama ameni surprise hivi, huyu vipi? Kwa sababu nilivyoingia straight sikuwa najua kama yuko pale. Nikaenda moja kwa moja kumsalimia.
Tachi.
Sio Touch, alikuwa amekaa manager wa Ibla wa Konde.
Sio touch.
Alikuwa amekaa pembeni hivi. Sasa straight ni ukifungua mlango moja kwa moja nilimuona yule mtu amekaa kwenye coach. Kwa hiyo baada ya kwenda nageuka sasa hivi namwangalia yule msaidizi wake Tita, yule producer, ndo namuona, nikaanza kuona shati la dogo. He? Huyu si Nasiri huyu? Zao langu wewe unafanya nini? Ndio ikatokea hiyo, lakini kwa sababu ilikuwa yule dogo ambaye alivujisha kale ka clip tulimbananisha sana. Tulimbananisha mno. Lakini kwa sababu ilikuwa sio kitu cha, sio kibaya sana, tukaamua kuachana naye tukamaliza.
Kwa hiyo sio kiki ile.
Siwezi kutengeneza kiki.
Kwa mfano
Kwa watu wanaonielewa mimi sio mtu wa mitindo hiyo.
Kwa mfano TY,
Wewe mwenyewe unafahamu.
Yes.
bwana, unajua Inspector amefanya kazi muda mrefu sana kwenye muziki nini, wewe ni GOAT kabisa wale.
Sana.
Yeah.
Kwa mfano TY anamshauri watoto wake wasifanye muziki.
Nani?
TY kwa mfano, yaani wewe kwa sababu mwanao unamkataza kufanya muziki, mwanamuziki. Labda TY mtoto wake asifanye muziki.
Mimi narudi pale pale. Point yangu sikumkataza kufanya muziki.
Yaani sijamkataza.
Ikitokea
Alikuwa anatakiwa awe sehemu fulani au kaa sehemu nyingine.
yani kosa lake siku ile ni kuidanganya familia kwa kutokana na location ambayo amekuwa.
Mimi niliona muziki
Ina maana kwa kipaji chake mimi namsupport. Hata wasanii wenzangu wengi wanajua. Kwa mfano kama Sogi ni kipenzi chake kabisa Nasri, na anafahamu talent alizokuwa nazo.
Uncle Sogi.
Lakini watu tunakaa naye, tunazungumza naye kama familia. Kwa hiyo na lile nalo limeisha.
Yes.
Najua limeleta sintofahamu sana. Nilipokea simu nyingi sana, messages zikawa nyingi sana.
Lazima
Yaani familia kabisa, kwenye group la familia kulikuwa kuna kikao, kwa nini umempiga mtoto, kwa nini umempiga mtoto?
umemfua.
Lakini haikuwa hivyo kama ambavyo imeandikwa na watu wameichukulia kama labda nilimjeruhi.